Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nana Dollz. Nana Dollz bwana ni Muislamu na huyu bwana mdada ameweza kuibua maoni ya watu mengi sana kwenye Instagram baada ya Nana Dollz bwana kuwa ameposti kwenye Snapchat yake video akiwa anavuta shisha huku amevaa zake ushungi, nguo fulani hivi ya kujistiri safi. Unaona ushungi umetulia mahali pake, alafu yuko anapiga shisha kwelikweli, anapiga shisha kwelikweli. Sasa kitu ambacho kimekuja kuwachanganya watu ni kwamba ameweza kuandika kabisa, wacha tulainishe futari bwana, alafu akamtagi pale Dogo Janja kwamba anaonekana alikuwa na Dogo Janja pia hapo anakula shisha. Wanasema wacha tulainishe hii futari humo tumboni kwa kupiga shisha. Sasa watu wakasema, je, inaruhusiwa kwamba mtu kama umefunga na nini ukishafuturu au ukapiga na mashisha na manini, yani ukishafuturu manake unaruhusiwa kufanya hivyo? Manake sasa huyu kwa kupiga shisha manake hata pombe pia anakunywa, au sio? Ya, kwa manake sasa ukishafuturu unaruhusiwa kunywa pombe, unaruhusiwa kuvuta shisha, unaruhusiwa kuvuta nini, unaruhusiwa kuvuta sigara, unaruhusiwa kuvuta nini, yani unaruhusiwa. Sasa kiukweli mjadala ni mkubwa, watu kila mmoja anashusha oni lake, na mimi nitakupeleka moja kwa moja kwenye maoni ya watu hapa. Kabla ya hivyo tuangalie video sasa hiyo ambayo huyu mdada akipiga hizo shisha. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba hivi kumbe inaruhusiwa mchana ufunge alafu jioni ukishafuturu ukashushie shisha. Sasa kwamba akimaliza kuvuta shisha usiku anakazia na mapenzi. Jamani, kuna watu wanarahisisha sana dini kwamba si tu shisha, hapo akishamaliza usiku anashushia na mapenzi na hayuko kwenye ndoa. Akaja akasema kwamba hajui maana ya dini huyo. Akumbuke Mungu si wa kuchezewa, hasa kwa kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Mungu anaweza kumuonesha maajabu, ajitafute. Akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba anamjaribu Mungu huyo, kwa sababu kwamba Mungu sio wa kuchezea kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani, au sio wa kuchezewa siku, kwamba je, Mungu si wa kuchezewa kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani au wa kuchezewa siku zote? Nimeuliza tu, sio kwa ubaya, maana sielewi, naomba mnieleweshe please. So huyu hapa amekuja kumkosoa huyu aliyesema kwamba Mungu haijui dini, akumbuke Mungu si wa kuchezewa hasa kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Labda alikuwa anamaanisha kipindi hiki ambacho watu wengi wanatakiwa wawe safi, kipindi hiki ambako watu wengi pia wanatakiwa wawe karibu na Mwenyezi Mungu, alafu ukaonekana unamchezea kidogo ndio inakuwa shida, sio? Kwa sababu kwamba astagfirullahi, msiba huu shehe, huu ni msiba shehe wangu huu. Yakaja akacheka kweli kweli kwamba huu ni msiba shehe. Kwamba huyu mdada bwana hakuna anachokijua, kwa sababu huwezi ukafanya hivyo kwenye mfungo kama huo, kwa sababu kwamba hairuhusiwi hata kujaribu. Okay. Huyu akaja akasema kwamba mbona kawaida tu Waarabu ndo Waislamu kweli kweli, mbona anatumia after kufuturu? So huyu hapo yeye anasema hivyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba wacha kujisahau, ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi Mwarabu yoyote ni Muislamu ama kanzu ndo inakuzuzua? Anasema kwamba we kwanza akasema ni kafiri tu, hujui hata dini gani wewe. Wewe huwezi sema kitu kudadeki. Yakaja akasema kwamba, yakaja akasema hivi, yakaja akasema kwamba hii anasema kwamba huo ndo upumbavu sasa wa kiuandishi. Unajuaje kama huyo mdada kafunga? Alikutumia barua kwamba amefunga?
Mbona sisi Wakristo tukifunga kuna watu wengi tu hawawezi kufunga? Acheni kujumuisha jumuiya kubwa kwenye maamuzi ya mtu mmoja. Siku mkija kupigwa muanze kulaumu watu si bure. Kwamba muanze kulaumu watu bure. So rubbish. Lakini jamani kasema kwamba amemaliza kufuturu, sasa yuko analainisha ile shisha. Kwa maana yake kupitia yeye mwenyewe ameweza kusema hilo. Kwa maana yake ni mtu ambaye amefunga. Unaona. Huyu mwingine anasema kwamba wewe umepanic wewe, hujaona kaandika mwenyewe kwamba analainisha futari. Kwa sababu kwamba hakika kaka unaelewa nini maana ya dini na sio mtu na dini yake. Wanajua nini maana ya dini, tumeelewa uzuri kwamba tumekuelewa vizuri. Anasema Mungu azidi kukuongoza, uzidi elewesha na wengine. Okay. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hii ni kwa wale Waislamu na sio Waislamu. Anasema kwamba makubwa hata saumu haijafika kwa Mungu unakuta tayari umeshapigwa nayo usoni. Hata saumu haijafika kwa Mungu anakupiga nayo usoni. Kwa sababu kwamba da anafurahisha sana huyo mdada. Kwa sababu kwamba kweli mtu aache asili ese. Kwa sababu kwamba ni ujinga tu, ndio maana nasemaga siku hizi kwamba wafungaji ile haswa ni wachache sana. Ya, unakuta wengine wanafunga tu ule mkumbo, au sio? Funga bwana. So mkali bwana, mnafunga bwana. Lakini akiwa peke yake anafanya mambo ovyo, au sio? Kwa sababu kwamba shisha zinapatikana wapi jamani na ni shilingi ngapi? Huyu mwingine anasema kwamba kwani wewe kwa akili zako ukiangalia huyo anayevuta akili zake ziko sawa? Hata kufunga asijidanganye kwa sababu anashinda tu na njaa huyo. Kwa sababu kwamba nani kakwambia inaruhusiwa? Usisababishe vitendo vya mtu na Uislamu. Kwamba usifananishe vitendo vya mtu na Uislamu. Huyo kajiamlia yeye, ila sio mafundisho ya dini yanavyosema. Pengine hakufunga huyo. Sasa kwamba watu wanaichukia Ramadhani, watu wanaichukulia Ramadhani ni mchana tu peke yake. Usiku watu wanafanya ujinga wao, uzinifu. Utasikia Ramadhani mchana tu. Huo ndo ujinga. Acheni Ramadhani ni mwezi mzima. Huu usiku mchana ni Ramadhani. Na kufungua kinywa kwa kula usiku si sababu ya wewe kula vya haramu. Okay, safi kabisa. Kwa sababu kwamba huyo ni Muislamu wa Koromije huko. Akaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huyo ni kafiri. Amesema kwamba hata bangi lakini muhimu sio muda wa kufunga tu. Watu ni mjinga eti hata bangi unaruhusiwa kuvuta ila muhimu si muda wa kufunga tu. Akaja akasema stupid. Kwa sababu kwamba hairuhusiwi jamani, kwa sababu kwamba hakuna kitu kama hicho, labda Mungu wao wa Kihindi, Mungu wa Shiva. Sasa kwamba ila itakuwa ni dini yake peke yake, lakini si hii. Sasa Muislamu wa mchongo huyo, kama Makonde Farida take me back kwenye mwezi mtukufu ni msiba. Okay.